Maneno yangu ni mafupi sana, lakini la kwanza naomba nichukue fursa hii kumpa pongezi nyingi sana mkuu wetu wa mkoa na timu yake kwa namna ambavyo wameyasimamia baadhi ya mazoezi muhimu sana kwa ajili ya mustakabali mwema wa taifa letu. Lakini pia mbili, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru jamii yote ya wafugaji walio katika eneo hili kwa uungwana mkubwa sana mlioufanya wa kuunga mkono zoezi lililoendeshwa na mkuu wa mkoa bila ya kusikia purukushani wala bughudha yoyote ile. Nawashukuruni sana. Ya kwamba ng'ombe baadhi zitakazotoka katika mabonde haya tuzitafutie eneo pale katika ranchi ya Usangu, na sisi katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kushirikiana na Mamlaka ya Ranchi za Taifa tuko tayari kushirikiana na mkoa wa Mbeya ili kutafuta suluhu ya wafugaji hawa wasiendelee kutangatanga. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, rai yangu kwako, eneo lile la Usangu linaweza lisitosheleze ukilinganisha na idadi kubwa ya mifugo tulionayo katika eneo hili. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Waswahili tuna msemo unasema katapua unga wa jini. Ninataka kusema hapa, hawa ng'ombe wa wafugaji ni ng'ombe wanaomilikiwa na wafugaji, lakini ni mali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa hakika nimepita nimeona ni ng'ombe wazuri sana, wamenenepa, wanapendeza kwa kuwatazama. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa weledi na uwezo wako ulio nao, mimi katika ile hadithi ya kusema katapua unga wa jihi, mkoa huu wa Mbeya unayo maeneo makubwa sana, aidha yanamilikiwa na serikali za vijiji au yanamilikiwa na mashirika yetu mengine. Wewe ndio mkuu wetu wa mkoa, nchi imekuamini. Mheshimiwa Rais baba yetu Samia Suluhu Hassan amekuamini. Jenga hoja tupate eneo kubwa na tuwapeleke wafugaji wetu kule, na tutakapowapeleka wafugaji kule, safari hii mkuu wa mkoa, wafugaji wote walio serious, hakuna kuwapeleka na kwenda kuwabwaga. Kila mmoja apewe kipande chake, apewe kipande chake, apewe na hati yake. Atakayeharibu eneo lile ajue hana mahala pengine pa kwenda isipokuwa ni eneo lile tu. Hakuna suluhu nyingine yoyote inayoweza kuwasaidia wafugaji wa taifa hili isipokuwa kumilikishwa ardhi, ardhi ambayo itawafanya wawe salama. Na nataka nikwambie Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tutakapowamilikisha ardhi wafugaji hawa, pale tutakwenda kuanzisha kila shamba la yule mfugaji. Sisi Wizara ya Mifugo na Uvuvi tuko tayari kulitangaza na kuliweka katika maandishi ya serikali kwamba ile ni ranchi, tena ni ranchi ya mtu binafsi. Mfugaji huyu atakopesheka. Leo wafugaji hawa hawakopesheki. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan ameifungua nchi kwa mara ya kwanza. Taifa hili limeuza nyama nyingi sana nje ya mipaka ya nchi yetu. Mwaka jana muda kama huu, miezi kama hii, ni tani zisizozidi 2000 tu ndo ziliuzwa. Lakini baada ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuitangaza taifa letu ya kwamba tunao ng'ombe wengi wazuri wenye kupendeza, watu wote, mashirika na mataifa mbalimbali yamekimbilia Tanzania. Hivi ninavyowaambia, tumeshauza zaidi ya tani 10,000 za nyama nje ya taifa letu, na soko lililoko huko halishikiki wala hatuliwezi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hii ni fursa. Katika kila tumbo la shari huzaliwa kheri. Mmenielewa vizuri hapo? Katika kila tumbo la shari huzaliwa nini? Na hii ni heri ya wafugaji wa mkoa wa Mbeya. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, shika uzi, tuko tayari kushirikiana na wewe. Umekabidhiwa kijiti na Mheshimiwa Rais. Nataka nikuhakikishie timu yote hii Tuko tayari kujenga hoja pamoja na wewe, tukusaidie katika kujenga taifa hili. Wafugaji hawa wapate maeneo, na wewe umeniambia wewe mwenyewe, Mheshimiwa Rais ametenga pesa katika mwaka huu wa mitambo ya kuchimbia mabwawa ya maji. Wafugaji wakipata maeneo hayo huko mbele ya safari, tuko tayari tuchimbiwe, na nataka nikuhakikishie tutafuga kisasa na tutauza nyama kisasa. Naomba wafugaji wenzangu tuunge mkono mazoezi haya ya serikali, hakuna kurudi nyuma, tusonge mbele kwa kuhakikisha kwamba ustawi wa jamii yetu usonge mbele. Sisi si maskini, sisi ni matajiri. Ng'ombe tulionao wanatufanya na wanatusababisha sisi tuwe ni watu matajiri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakushukuru sana. Asante.
Ultimate Estate Limited ni mabingwa wa kuuza viwanja nchini Tanzania wenye miradi katika maeneo mbalimbali kama vile Bagamoyo, Mapinga, Goba, Madale, Tegeta Wazo, Tegeta A, Mbopo, Mbezi Msumi, Kigamboni, Kiluvya, Visiga na Kibaha. Maeneo yote ya miradi yana huduma muhimu za kijamii kama vile umeme, maji, barabara, shule na kadhalika. Viwanja vyetu vinaanzia gharama ya shilingi milioni 3 na kuendelea, na mteja anaruhusiwa kufanya malipo kamili kwa njia ya cash au kidogo kidogo, yaani installment. Tunapatikana Mandela Road, jengo la Verson Plaza, floor namba 1, mkabala na studio za Azam TV. Au unaweza kutembelea akaunti zetu za Instagram au Twitter ultimate_estate_official. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0784015353. Ultimate Estate Limited, njoo tukuhudumie.